Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I want to thank the Almighty for giving me another chance to be here today. May Allah subhanahu wa ta'ala accept your duas and grant you a peaceful Ramadan. Today I want to praise Imam Ali bin Abi Talib, beloved to Allah and his Prophet. Leo lengo langu na makusudio yangu ya kuweko hapa, nataka kumsifu kipenzi cha Mwenyezi Mungu na mtume wake Al-Imamu Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Wakati wa dola ya Banu Umayya, Muawiya ibn Abi Sufyan alikuwa amekaa katika barza yake na watu wake, akatokea bwana mmoja aitwa Dhirar. Huyu alikuwa ni sahaba kipenzi cha Al-Imamu Ali alayhi salam. Muawiya akamwambia, sifli aliyan, hebu nisifia na mimi huyu Ali alikuwa ni mtu gani? Dhirar akaogopa, akamwambia nisamehe, siwezi kufanya hivyo. Muawiya akamwambia msifu, nimekupa amani. Dhirari akaanza kumsifu akasema, kana shadida alqiwa baida almada yaqulu faslan wa yahkumu adlan wa kana alilmu yatafajjaru min jawanibihi. Alikuwa baida almada, akiona mbali, alikuwa na nguvu, alikuwa shujaa, alikuwa akisema haki na ukweli, alikuwa muadilifu katika mambo yake, elimu ilikuwa ikitumbuka kwenye mbavu zake na pembezoni mwake. Kisha akaendelea kumsifu akasema, walaqad raaituhu waqifan fi ba'dhi mihrabihi, kuna siku nilimuona amesimama katika baadhi ya mihrabu zake, yatamalmalu tamalmula salim, yuwenda mrama kama mtu aliyeumwa na nyoka. Waarabu wana tabia, mtu akiumwa na nyoka katika jangwa humpigia fali wakamwambia salimu, ili atasalimika asife. Kwa hivyo huyu Alimamu Ali, Dhirari asema alimuona yuwayumbayumba kama aliyeumwa na nyoka, akhidhan ala lahyatihi, ameshika ndevu zake, yabki bukaa alhazin, yuwalia kilio cha mtu mwenye huzuni. Wayaqulu, na huku yuwasema, ya dunia, ewe ulimwengu, ghurri ghairi, nenda kamdanganye mtu mwingine si mimi. Inni kad talaktuki thalatha, mimi nimekupa talaka tatu. Kwa hivyo kiumbe huyu ni kiumbe ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake walikuwa wakimpenda mapenzi makubwa sana, kama hadithi ilivyopokewa kwamba kuna siku Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, lautiyanna rayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, kesho nitampa bendera mtu anayempenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, na Mwenyezi Mungu na mtume wake wampenda yeye, kila mmoja akawa atamani awe yeye. Kukipambauka, Alimamu Ali amefanya ugonjwa wa mato, bendera akapawa yeye, akatupiwa na mate kwenye mato yake, hayakumuuma tena kabisa. Akaipata yeye nafasi hii ya kuwa yeye ndiye kipenzi cha Mwenyezi Mungu na ndiye kipenzi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini mtu huyu amedhulumiwa sana katika tarehe, watu hawamjui kama anavyofaa kujulikana. Huyu ni lazima atukuzwe na ni lazima apendwe, na ni alama ya imani kumpenda mtu kama huyu. Ukenda katika Nahjul Balagha, Alimamu Ali alayhi salamu asema, lau dharabtu bisaifi hadha, lau napiga kwa upanga wangu hunu, khaishuma almu'min, uso wa mtu mwenye imani, pua yake nikaipiga upanga, ala an yubghidhani, ili anitukie mimi, ma abghadhani, hawezi kunitukia. Walau sababtu dunya bijammatiha, na lau na utukuwa ulimwengu na viliomo ndani ya ulimwengu nikavieka ala rajulin munafik, kwa mtu ambaye kwamba ni mnafiki, liyuhibbani, ili anipende mimi, ma ahabani, hawezi kunipenda mimi.
Kudhiya wankadha, limeshapitishwa na limeshapita. Fi qaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika maneno yake Bwana Mtume aliposema, ya Aliyun, ewe Ali, la yuhibbuka illa mu'min, hawezi kukupenda wewe ila mwenye iman, wala yubghidhuka illa munafik, na hawezi kukutukia wewe ila mtu ambaye kwamba ni mnafik. Hakuna kitu ninachokipenda baada ya Mungu na Bwana Mtume zaidi ya Ali bin Abi Talib. Ya Ali madad, ya Ali madad, ya Ali madad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.